Mshukuru Mungu sana kwa neema yake. Asante watumishi wa Mungu kufika. Mungu natamani aone haja ya moyo wako. Hazifanani haja zetu, kila mtu ana hitaji lake. Mwingine hana shida kwa mwenzi wake, ana shida kwa watoto wake. Mwingine hana shida kwa watoto, tatizo ni uchumi kwenye ndoa yake. Mwingine sio uchumi, tatizo ni ndugu na marafiki wamekuwa mwiba kwenye ndoa yako. Kila mtu ana haja ya moyo wake. Mwingine sio hilo, mwingine anahitaji mtoto. Tangu ameolewa, ameoana na mwenzake, hawana watoto. Tunatamani Mungu atoe majibu ya amani jioni ya leo. Amen. Na Biblia yangu inaniambia hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ni magumu kwetu, lakini kwa Mungu yanawezekana. Lakini bado nikwambia hakuna mwanadamu aliyeshindikana. Anaweza kushindikana kwako, kushindikana kwangu, kushindikana, nikashindikana mimi pengine kwa mume wangu, lakini kwa Mungu hakuna mwanadamu aliyeshindikana. Mungu ndiye aliyetufinyanga na uwezo wa kutubadilisha tabia zetu. Amen. Ndio maana wakati mwingine nimefundisha somo hili nikasema hivi, ndoa ni chuo cha tabia. Ni chuo cha tabia. Amen. Ni chuo cha nini? Cha tabia. Kwa inaweza tabia ya mtu kubadilika, aliyekuwa mwovu akawa mwema. Wale watu wazima ambao wamekaa muda mrefu kwenye ndoa wanaelewa. Saa nyingine mnapoanza ndoa huwezi jua kama mtafika, lakini unakuta kwa neema ya Mungu mmefikia uzeeni. Kila mtu anamchukulia mwenzake na kumvumilia. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Nisalimie namna hii kama tuko pamoja. Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Ninatamani Mungu afanye kitu. Na leo jioni nitatamani sana kwamba hebu tupate baadaye kidogo maswali na majibu. Kuna changamoto kubwa mbili kwenye swala la mahusiano. Changamoto moja ni changamoto ya uchumi. Hebu sema uchumi. Mwingine anaweza kusema, mchungaji, unataka kutuambia uchumi kwa habari ya kwamba hatuna fedha? Sio. Yaani namna mahusiano yetu yanaweza kuvurugwa na mivutano inayokuwepo kwenye eneo la uchumi. Ameni. Ameni. Nisalimie namna hii kama tuko pamoja. Nisalimie namna hii. Mivutano iliyopo kwenye eneo la uchumi. Lakini kipengele kingine ambacho pia kimekuwa ni tatizo ni suala la mahusiano yetu kwenye kile kipengele ambacho jana jioni tulikiongelea kwenye suala la tendo la ndoa. Unanielewa mtu wa Mungu? Na ninafikiri wengi mnajua kabisa tumekutana na mabango mengi yameandikwa, mganga anayeweza kusaidia kuongeza nguvu za kiume, si ndio? Tunaona mengi mengi mengi. Na haya sio kwamba wamebandika tu, liko tatizo linapita kwenye jamii zetu. Unanielewa kitu naongea? Na hili tatizo ndio lililopelekea hata Mbalizi hapa nimesikia mara kadhaa kwenye redio zetu wakitangaza kwamba kuna vijana wanabaka watoto. Si ndio? Lakini ile tatizo la ubakaji usifikirie tu ni tabia imeibuka. Wengine ni madawa wanayochukua kunywa ili kuongeza nguvu za kiume. Zinawapelekea mahali ambapo zinakwenda kwenye mfumo wa mwili tofauti na Mungu alivyowatengeneza. Anashindwa kucontrol. Unanielewa kitu naongea? Na hili nasema kama utani, kuna mwingine alipiga yowe, alimvamia mamake mzazi kwa ajili ya mambo kama hayo hayo. Sasa sisi ni watumishi huwa tunatunza mambo, hatuelezi sana, mengine ni magumu mno. Mamake mzazi, piga mayowe mama. Kabisa kabisa, amemvamia mamake mzazi kwa ajili ya hayo madawa. Ni hatari sana. Ni lazima ujue mambo gani yanaweza kusababisha matatizo ya namna hiyo. Naomba nikupe kwa kifupi sana, alafu tutaingia kwenye topic zingine. Naomba uandike mambo gani yanachangia kuharibu hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamume na kwa mwanamke pia. Naomba tuende kwa haraka kidogo. Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Wale ambao hawakuwepo jana wanapata mtihani mgumu sana. Hebu ambao wamefika kwa mara ya kwanza leo, naomba nyosha mkono kama umefika kwa mara ya kwanza leo. Jana ukuwepo, ni mtihani kidogo. Ni kama nusu kwa nusu. Pana mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukiweza pata DVD ya juzi Ijumaa na ya jana, itakusaidia. Tena nimeshusha bei, baada ya kuchukua kwa shilingi 10,000 unaweza kuchukua zote mbili kwa shilingi 6,000. Itakusaidia kujua tumetoka wapi tunaenda wapi. Ameni. Ameni. Nisalimie tena namna hii kama tuko pamoja. Nisalimie namna hii. Haya. Naomba unisikilize. Wale ambao watakuwa wamepata kitabu hiki, unaweza kuyakuta haya ninayoongea sasa yamo kwenye kitabu hiki. Jambo la kwanza ambalo linatengeneza mazingira ya mwanaume kupoteza nguvu ya tendo la ndoa. Jambo la kwanza, kufukuzwa kazi au kukosa ajira. Hili ni jambo linaloathiri sana kwa sehemu kubwa kwa wanaume. Akiwa na msongo wa mawazo hawezi. Sasa haya niliyoandika hapa utayasomaga nyumbani. Hawezi kupandisha mlima. Nitumie lugha hiyo.
Hawezi kupandisha nini? Milima. Ameni. Ameni. Au kwa lugha nyingine tunasema bunduki haiwezi kujaza risasi. Bunduki haiwezi kujaza nini? Risasi. Yaani akifukuzwa kazi au akakosa shughuli, pengine alikuwa na shughuli fulani, ghafla zile shughuli zimemkata. Sasa anafika mahali ambapo hana shughuli yoyote ya kumuingizia kipato. Inachangia sana sana sana. Unakuta risasi hazijai kwenye bunduki. Unanielewa nikisema risasi hazijai kwenye bunduki? Kwa una risasi kama hazijajaa basi hapana kazi. Kwa unaweza kufikiria wakati mwingine inaita mivutano, basi kuna mwanamke unaye nje, lakini fahamu kwamba hili likiingia tendo la ndoa, ndugu zangu, siku zote hata wasaikolojia wanasema tendo la ndoa haliko kwenye viungo, liko hapa. Linaanzia wapi? Hapa kwenye akili ya mtu. Huku kukivurugwa na kiungo chache hakiwezi kufanya kazi. Huku kukikaa vizuri na viungo vinafanya kazi. Ndio maana yoyote ambaye hakutani na jambo hilo, hakutani nalo mara kwa mara, anakuwa ni mtu ambaye hapa hapako vizuri. Kwa wanaume na kwa wanawake. Wanawake wengi wakikosa tendo la ndoa unasikia naumwa kinena. Nasema hapa pana niuma chini ya kitovu kwa baba fijo. Mojawapo ni hilo. Linakuletea shida. Unaweza kupata maumivu ya kichwa, una meza Panadol hakitulii. Tatizo sio kichwa kwamba wamekuloga. Inawezekana umekaa kwenye ukame miezi mitatu minne, lazima utapata shida hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufukuzwa kazi au kukosa shughuli ambayo inakuingizia kipato. Abanyakyusa bikuchiponga nyambara lino, maana anashindwa kusimama kama baba wa familia. Na akishindwa kusimama kama baba wa familia na alizoea hivyo, lazima inamletea msongo wa mawazo. Na akikaa kwenye msongo wa mawazo, lazima bunduki haiwezi kujaza risasi. Sasa ukikuta kwenye kitabu utakuta nimeandika kwa wazi zaidi kuliko ninavyoongea. Ameni. Ameni. Lakini jambo la pili, woga juu ya hali ngumu ya maisha. Woga juu ya hali ngumu ya maisha au wasiwasi juu ya hali ngumu ya maisha unachangia kwa sehemu kubwa kupunguza ufanisi wa tendo la ndoa. Mke unapaswa kumfariji mumeo kwa kumpa mipango inayotekelezeka ili kufikia kwenye kile anachowaza katika maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Unakuta wakati mwingine mnapitia hali ngumu sana kiuchumi. Tuko pamoja kanisa? Hali ngumu sana kinini? Kiuchumi. Hata ile nimesema kufukuzwa kazi na kwamba hana kazi, lakini ana kazi ila uchumi umefanya nini? Hafikii yale malengo yake. Kwa unakuta kwa wanaume hilo ni tatizo kubwa sana. Ameni. Wana hali fulani ambayo sasa anaingiza kama woga wa maisha. Haelewi watoto wanasomaje, haelewi familia italishaje, haelewi pengine atajengaje nyumba, haoni mwelekeo. Wengine anasema ninaangalia ninakokwenda ni kama giza, sioni naweza kufanya nini ili mipango yangu iende. Sasa anasema kipindi hicho mama unahitaji kuwa makini sana kutumia hekima, namna ya kumtia moyo mwenzako kwamba iko saa Mungu atamuwezesha kufanya vizuri. Ameni. Ameni. Wengine ndio unakuwa muda wa kupigiana kelele, ulinyambara nongoro, mwanaume gani? Mwanaume suruali. Mwanaume gani? Na akisema mwanaume suruali, mimi nakuongezea baba, jipe ujasiri useme kweli mke wangu, suruali nimenunua nitafutie shati. Maana kuna wengine wanajitahidi kuchonga sana. Ndugu zangu, tunatofautiana, usione tumekaa namna hii. Hapa tuna makundi na makundi ya aina na aina. Ameni. Tuko na makundi ya aina na aina. Na ndio maana tunasema wakati mwingine migogoro katika ndoa inategemea ulipoingia kwenye ndoa uliingia kwa ajili ya nini. Haleluya. Kama ulimpenda mume kwa sababu ana hela, akifilisika tu, hakuna upendo tena. Maana ukumpenda mtu ulipenda nini? Ndio maana wengine wanasema ni bora mwanze na sifuri mpatake wote mbele ya safari. Ameni. Ameni. Kuliko hela hizi hela. Huwa nawaambia vijana wa kiume, msiwe wepesi sana, saa wapo hapa akina Musa na wenyewe nitakaa nao siku nyingine. Msiwe wepesi sana wakati wa kuchumbia, unatoa toa hela sana sana sana. Wengi wanafikiri wanachochea upendo, lakini wanajiingizia kwenye shida ngumu sana. Kwa sababu wakati mwingine sio anakupenda wewe, zile pesa unazomtunza. Kwa anajua kabisa, yani kuna watu anaoa mke Mradi wa kuendesha familia. Anaolewa na mwanaume kama ndio greda la kulima mashamba. Sasa bila shaka huyu pochi nene hii anaweza kutunza ukoo wangu. Na usifikiri natungua kichwani, nimeongea na watu, nimehojiana nao. Mpaka nikamwambia mabinti, kwa nini mnapenda penda sana kuomba hela vijana wakati kabla hujaolewa naye? Na mbona muoni kama mnakuwa kero? Sasa mchungaji, nataka nimpime kama anaweza kutunza familia yetu. Kwa anaolewa na mwanaume ili atunze familia yao. Unanielewa kitu naongea? Kwa huyo mwanaume ndiye wa kubeba mizigo ya ukoo wao. Ndio amemtafuta, amempata makuli wa kubeba mizigo ya familia. Sasa hivi tusihudumie, lakini siwe ndio lengo. Haleluya. Haleluya. Lengo liwe ni mahusiano, maisha. Sasa hayo yapo ndani ya majukumu yenu ambayo Mungu akiwapa neema mnaweza kufanya. Ameni. Kama haijawezekana bado mnaweza kuvumiliana mfike mahali pazuri ambapo mnapeleka huku, mnapeleka huku, mnafanya misaada yenu, lakini isiwe ndio lengo. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Kwa sababu akishindwa kufanya, unaweza kukuta kuna wanaume wengine pengine hata pandani wapo ambao kama hajapeleka msaada anashambuliwa sio na mke wake tu, hata na ukoo wa mke wake. Wanamwambia mtoto wetu, mtoto wetu, mwanaume gani huyo? Hatumuoni hili, hatumuoni hili, hatumuoni hili. Ni mtihani kweli. Wengine hata wangekusanyika kwenye msiba, thamani ya yule kijana inakuwa haipo. Anaweza kaeleza hata mzazi kutendena wako wangu wawili, watatu huyu hamhesabu kwa sababu hafanyi lolote kwenye. Haleluya. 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 Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Ni kesi ya aina yoyote, iwe ya jinai au ya madai, ikitokea mume ikimtokea mume kukumbwa na kesi, mke unatakiwa usiwe mwiba, bali unatakiwa kuwa faraja kabla na hata atakapokuwa kwenye kesi hiyo, au unatakiwa kuwa mfariji wa karibu sana sana kwa ajili ya mume wako anapokumbwa na kesi yoyote, mada kesi au kesi yoyote ya madai. Akikumbwa na kesi hizo, unakuta amepoteza mwelekeo. Ameni. Amepoteza nini? Mwelekeo. Wakati mwingine unaweza kwa kweli, ule ule mawazo yote anafikiria hivi, ndio naenda gerezani na wacha watoto wangu, hivi nafanyaje? Kwa hiyo mambo mengine yanakuwa yamesimama, ni vitu vinavyotokea. Ninataka kusema hivi, nina makusudi tu, kwa sababu kuna watu wanafika mahali anafikiri tu ni kurogwa, anafikiri pengine amechezewa, na sana sana kama kuna michepuko anajua kuna namna ameshindana. Sasa mke wangu naye pengine amenitafutia, yule ninayetembea naye naye ana shida. Wakati mwingine inakuwa ni matatizo ya namna hii. Unanielewa kitu naongea? Unanielewa kitu naongea? Lakini jambo lingine, hasara katika biashara ni changamoto kubwa kwa miaka ya sasa, maana wengi wanakopa katika mabenki na taasisi za kifedha ili kuimarisha mitaji yao. Ikitokea hasara, mkopaji anaweza kupata shida pengine ya marejesho, apata shida ya marejesho, au amepata shida sasa ya kufilisika ghafla na amekopa kwenye mabenki mbalimbali. Hayo madeni yanaondoa kitu kwenye maisha yake. Ameni. Analala anawaza deni, anaamka anawaza nini? Kwa hata akifika nyumbani unashangaa tu amelala amegeukia huko, amejifunika imienga ile hata ni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata taarifa za kuta alipo nundile pakitala zikajapo. Analala mzima mzima, njoo mzee wangu, njoo njoo njoo. Analala mzima mzima tu, mzima mzima tu. Kasimama, kasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe natakiwa hata ukilala angalau hata upitishe tu mkono kidogo. Amen. Upitishe hata mkono. Ukigeuka kama unaona pengine jasho sana, angalau basi upitishe kamguu kidogo, kwamba usije ukafikiria mwingine niko hapa hapa. Umeona kamguu nilivyopitisha kama nyengo hapa? Umekaona? Wajaona kule nyuma hivi kamguu unapitisha kama nyengo namna hii. Sawa? Umelala, mwingine ameangalia huku mwingine, lakini kamguu kamekaa wapi? Ameni. Ameni. Usilale kama bachelor. Asija kawawaza wala alio waachaga kule. Utingumbuka kutundi papapa. Inga kibiriti kia kilo moto kuliko papapo ngatambe kwako.
Mbona umeniangalia kwa shida sana? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie namna hii kama tuko pamoja, nisalimie namna hii, salimie namna hii. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine wakacheka siku kwenye ibada, anasema kwa nini nimechora kitabu mmoja mrefu? Huwezi kujua kwa nini mimi nilipenda mwanaume mrefu. Unajua Mbeya ni baridi. Mbeya ni nini? Umenielewa kwani mpaka niseme? Ikunya kulanga tajiyo. Twempimba linga kubatile buno buno. Kuko na sata. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa usi challenge mtu kikuta ameoa kama mwanamke kafupi akakumbatile buno buno mpaka noro bonjo toro. Amen. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Alafu nimeona wanaume wengi warefu wanapenda wanawake wafupi. Alafu wanawake wengi wafupi wanapenda wanaume warefu. Wachache wanaoanaga wafupi kwa wafupi. Na yenyewe hiyo ni nzuri ili kusudi mkitembea mkwenda kanunusa tukusesemera kwa nyuma nusu ni raha. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii, nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Kwa swala la kupata hasara, kudaiwa madeni kama hayo kunaleta msongo wa nini? Na mtu akipata msongo wa mawazo hawezi kuwa vizuri kwenye eneo hilo. Lakini pia kufiwa na ndugu wengi kwa wakati mmoja. Kufiwa na ndugu wengi unaowategemea kwa wakati mmoja. Unaweza kukuta aidha ni kaka mtu amefariki, dada mtu amefariki, pengine mzazi. Yaani anageuka huku msiba, anageuka huku msiba, unakuta saa nyingine anapoteza mwelekeo. Tunatofautiana namna ya kukabili mambo ya namna hiyo. Ameni. Ameni. Lakini pia magomvi, ugomvi wa nyumbani wa mara kwa mara usioisha kwa muda mrefu, unaoambatana na matusi mazito hata yanayohusisha suala la tendo la ndoa. Magomvi ya muda mrefu. Yaani unakuta kuna ndoa zingine ni magomvi, si asubuhi si jioni. Amaheru maburunge burungi tu. Wanarushiana matusi ya jumla jumla, sio ya reja reja. Ya jumla jumla. Mengine mpaka anaenda kuhusiana na kwenye tendo la ndoa. Akamwambia kwanza wewe ufanye vizuri. Nani aliyefanya vizuri unayefanya? Unayemjua aliyefanya vizuri, umeolewa na watu wangapi? Ndio maana mimi nawaambia mabinti kwamba mjitahidi sana. Hii ya kwenda kuonja onja ovyo itawasumbua kwenye ndoa zenu. Unaonja huku, unaonja huku, unaonja kule, unaonja huku. Umeingia kwenye ndoa sema huyu afanye vizuri. Huyu hata hujahangaika na binti wake. Maana wengine ambao hatujahangaika haya kutajua mpaka nunu. Utajua wapi? Unajua kwamba huyu ndio yuko vizuri, unamfahamu huyu. Na ndio maana Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, mke na nani? Sasa wanapata shida sana. Msiwaone mabinti zenu wengine wanachanganyikiwa. Na sana sana hao watoto wetu ambao wako vyuoni, tuwaombee wapendwa. Ndio maana nimesema leo tuombe. Wanaumizwa kweli. Mwingine anamwambia, wewe naona maumbile yako maji mengi naogelea sana. Anamrushia message. Mwingine anasema mkavu mno napata mateso. Wanatukana, wanatukana. Sasa tatizo liko wapi? Akiingia kwenye ndoa hawezi kujiamini. Hata mume wake anayemuoa asipomsema hivyo, anaanza kujifikiria mwenyewe. Mimi nimeumbwa hivi na hivi, mimi nimeumbwa hivi na hivi. Lakini wakati mume wako na mke wako hawezi kukusema hivyo. Maana kama unamfahamu mume mmoja, unajua mwingine ndio yuko. Ugomvi. Na mimi nimenuna, si nyinyi mmenuna.